E bana, hii video nimekutana nayo katika ukurasa wa Instagram wangu kwake Agrey katika siku moja tu imeweza kupita na nimeweza basi kuona kuna mabadiliko kidogo. Agrey kulingana na video hii inawezekana kwamba amepata mchumba na Watanzania wengi sana. Tukio hili limeweza kuwafanya wafurahi kuona mabadiliko haya. Watu wameshare almost watu 2000 na zaidi, nikiwa na maana kwamba watu wameshare 2903, nikiwa na maana kwamba sasa hivi Agrey ana wafuasi wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Hii inaonyesha kwamba inawezekana kwamba ndoa ya kwake Agrey imekaribia, na huku akiwa ameambatanisha na wimbo wa kwake Barnaba na pamoja na Diamond Platnumz Niko Salama, ikiwa na maana kwamba Agrey mpaka kwa muda huu hali yake katika swala zima la afya yuko vizuri, lakini pia katika swala zima pia la mahusiano sasa hivi ndo mambo yamezidi kuchangamka. Hasa katika sehemu za comment, kama kawaida yangu huwaga ninakushusha na kukuonyesha kwamba nini ambacho kimetokea, reaction gani iliweza kutokea baada ya watu kuona video hii, video ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao mbalimbali. Comment za mastaa ndo usiseme. Barnaba mwenyewe kaja kushuka hapa, Aunty Ezekiel kaja kushuka, Nandy kaja kushuka hapa katika sehemu ya comment na kuonyesha kabisa wazi wazi kwamba wanafurahishwa kwa jambo hili ambalo limetokea. Lilian Mwasha kwa kweli amecheza kama Pele katika maisha ya kwake Agrey. Ameweza kukutana na Agrey na akabadilisha kabisa maisha yake. Aunty Ezekiel ameandika hivi: haya, afadhali mwanangu kama uko salama. Yani kuna afu pia akaweka pale emoji ya kucheka na emoji ya love. Sasa hapa kuna mmoja kati anaitwa Bibi Wema anasema kwamba Mama Nono, Aunty Ezekiel nakupenda Mama Nono. Aunty Ezekiel sema mama upo makini sana, usiwasane, I love you. Kwa hiyo kuna watu pia wanajaribu kumwambia kwamba awe makini sana na mtoto wake na yupo makini pia, wanapenda kuona hivyo. Nandy ameandika wow, afu emoji ya moto. Watu wamelike, watu 400 katika comment yake, 469, na comment zilikuwa 7, reply zilikuwa za kutosha. Lakini pia huyu anaitwa Young Demi 8 anasema kwamba hivi, mnashangilia alafu nyie ndo mnawasupport mashoga wazi wazi. Mfano huyo sijui Uncle T rafiki yako haswa. Hasa kwa nini msitumie umaarufu wenu kukemea na kushauri watu waache na ushoga? Yani ameandika tena ushiga sio ushoga, okay? Lakini pointi ipo makini sana kwamba jambo ambalo limetokea ni vyema zaidi basi wangetumia umaarufu wao wakawaambia wazi wazi kwamba jamani, huu ushoga sio mzuri, tumieni akili zenu, tumieni mindset zenu, kuna maisha ambayo yanakuja baada ya hapa, kuna mbingu. Bana, moja kati ya pointi muhimu sana ambayo Young Dimi 8 amejaribu kuitoa. Lakini pia kuna mtu huyu hapa anamuita Ajimahenge amesema mbea wewe, anamaanisha kwamba ni mbea official Nandy. Lakini pia Coco Brax anasema kwamba hivi Manyoko wewe na Uncle T ni udugu wako. Yani amejaribu kusema kumwambia wazi wazi kwamba Uncle T ni rafiki yake na bado tena anazidi tena kuwa support. Yani kuna namna kama vile ni unafiki tu, anashangilia huku huku bado tena rafiki tena mwingine mwenye tabia hizo hizo. Mambo sio mazuri kusema kweli. Hapa hivi Young Debate anasema wewe naye usilete makasiriko yako huku, by the way, acha kila mtu aishi maisha yake. Kuacha ushoga ni maamuzi ya mtu kama alivyoamua kuwa shoga. Kwa hiyo kuna namna kama Lauren TZ amejaribu pia kumtetea Nandy kwa hichi ambacho amekifanya. Lakini pia pointi ya jamaa ilikuwa vizuri sana. Young DB8 amejaribu kuongea waziwazi kwamba ni sehemu ya kutoa challenge kwa mastaa pia watumie akili, wasitumie hisia katika maisha yao yote. Yani watumie akili basi, wajaribu kuwaambia jamani, hicho kitu mnachokifanya sio chema, sio kitu kizuri. Baraka Barnaba Classic ameweka mikono juu moto, akaweka tena mikono juu kumaanisha kwamba hichi ambacho amekiona ni kizuri sana. Yeye hajaweka maneno. Lakini pia Karima Story ameandika kwamba mke wa AGREY TZ alikuwa amemtagi, akasema nilijua ni wewe kumbe sio yeye. Esha Bueti, emoji nyingi za upendo kulingana na kile ambacho kimetokea. Lakini pia Mungu fundi. Lakini sasa Cutting Master Baba Shop anasema kwamba umeanza fujo sasa kijana, fujo zimeanza kuwa nyingi. Kisheri Closes anasema wow, me Jesus, M Jesus ni afanani na lolote. Nafikiri kwamba alitaka kuandika kwamba Mwenyezi Yesu afananishwi na lolote kwa kweli. Kwa hichi ambacho amekiandika. Dada mmoja hivi wa Kichaga, most beautiful.
Bana, story za mastaa pia amesema kwamba hivi, we dada ole wako muache kaka yetu, tutaandamana na kwambia. Bana, hapa amejichanganya sasa, yani kama atakuwa na plani ya kumwacha msichana, kumwacha Agrey, ni kizaazaa kitatokea. Sofia ameloa, ameonyesha kabisa pale ishara ya upendo kwa hichi ambacho kimetokea. Jikishupa, nimepata mkwe alhamdulillah, ameandika hivyo Jikishupa. Lakini pia Beatrice Only pale ameandika emoji za upendo pia nyingi sana. Ukiona unaweza kumuelezea Mungu, ujue huyo sio Mungu, ni Mungu wa Agrey, ni Mungu asiyeelezeka. Ukiona unaweza kumuelezea Mungu, ujue huyo sio Mungu. Sijajua comment yake ilikuwa ina maana gani. Ni Mungu wa Agrey asiyeelezeka. Bana, nashindwa kuelewa. Yaani nimeshindwa kuelewa katika pointi hii. Ukiona unaweza kumuelezea Mungu, ujue huyo sio Mungu. Mungu wa Agrey ni Mungu asiyeelezeka. Okay? Pointi hapo nimeielewa sasa, kwamba pointi ya kwamba angalau basi uwe uwezi kumuelezea Mungu wako katika mambo ambayo amekutendea. Uwe uwezi kabisa kuweza kutathmini nini ambacho kimeweza kutokea. Uwe uwezi kuelezea nini ambacho kimetokea katika maisha yako. Mungu wa Agrey hawezi kabisa kuelezeka. Ameweza kumtoa katika sehemu ambayo ni mbaya sana na amemleta katika sehemu ambayo ni nzuri mno. Huyo anamuita Kaudha Saada, okay? Amejaribu kuandika hicho kitu. Lakini pia huyo anamuita Lucy Sylvester anasema kwamba umemaliza mpenzi. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wanafurahishwa na tukio hili ambalo linaendelea kwamba Agrey angalau ndoa inaanza kunukia. Comment ni nyingi sana kama nilivyokuambia, comment ni zaidi ya 2000. Hii ni kama vile msanii wa muziki kwa sasa hivi ana impression kubwa sana kwa sasa hivi, yani watu wanamfuatilia kwa nafasi kubwa sana. Maisha yake yamekuwa ni maisha ambayo ni ya tofauti pande zote mbili, upande wa Ukristo, Uislamu, wanaume wote pamoja na wanawake wanafurahia kuona mabadiliko haya ambayo yameweza kutokea. Ametolewa katika sehemu ambayo walikuwa wanamuona na amekuja katika sehemu ambayo wanamuona tena kwamba karudi kuwa kijana ambaye ni smart, kama ni dhambi sasa zimesafishwa na amekuwa kijana mpya. Ni jambo ambalo ni la kipekee sana. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Agrey ni moja kati ya mtu au kijana ambaye anayo nafasi kubwa sana katika jamii. Jamii nzima ni mfano, yeye ni mfano kabisa wa kuigwa. Jamii nzima inamwangalia yeye kwamba atafanya nini. Lulu White Product anasema kwamba ninaahidi milioni 10 ya mchango wa harusi. Harusi yetu itakuwa na upako wa kutosha, mashallah. Matendo ya Mungu yanatisha. Nimejikuta nalia, Mungu asante. Jamani, watu wamefurahishwa na jambo hili. Ni wetwe. Lakini pia ashukuriwe Mungu. Comment ni kama hizo. Huyo ndiye Mungu tunayemtumainia na kumwamini. Wow, amen. Kaka wa Tanzania wanakuombea sana, hujui tu. Usimwache Mungu. Uliye naye ni zaidi ya waganga wote. Yaani Mungu aliye naye ni zaidi ya waganga wote. Hakuna tena mtu anayeweza kufikia level hizo ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kumfikisha. Sasa Gwajima sasa amekuja Gwajima, Mheshimiwa Gwajima amekuja akaandika kwamba Mungu apewe sifa milele. Komenti yake moja tu iliweza kupata likes 759 katika siku ambayo ameweza komenti masaa 23 yaliyopita. Gwajima anasema kwamba milele na milele amina. Huyu hapa anaitwa Maria Melania amejaribu ku reply hiyo comment, lakini pia milele amina mama yetu kipenzi. Mwingine pia anaitwa Patrick akaandika kwamba umeona nilitafuta komenti yako kwa kazi zako nzuri. Yaani anatafuta komenti ya mama kwa kazi ambazo amezifanya, kazi nzuri sana. Hey bana, watu ni wengi sana bana. Yaani watu wengi sana wanaonyesha kwamba ni jitihada nzuri kwa hichi ambacho mwamba anazidi kukifanya. Hey bana, ni maendeleo ya kipekee na ni maendeleo ambayo kila mtu anatamani kuona kwamba mafanikio ya kwake Agrey yamefika katika level fulani. Mimi mwenyewe binafsi natamani kuona kwamba anafika katika hali ya kuwa na watoto, anakuwa ni mtu ambaye labda ni balozi wa kuweza kuhamasisha mambo haya katika nchi ya Tanzania yasiendelee. Kupitia hali hii alionayo, watu wameweza kushuhudia mambo mengi na yeye akiwa katika mfano kabisa wa kuigwa, itakuwa jambo zuri na jema sana. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.